Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu ta'ala, leo ni siku ya Idi, nimeshindwa kabisa kujizuia baada ya kufikiria sana kuhusu matukio yanayopitikana katika jamii. Ila kuna tukio la muhimu sana ambalo kwamba limenisukuma leo kuamua kuzungumza. Nalo ni tukio lililopitikana jana viwanja vya Idi vya Temeke. Kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yassiru wa bashiru walan yashadda ad-dina illa ghalaba. Hadithi hii ni moja ya nguzo muhimu katika suala zima la da'wa kwetu sisi Waislamu. Ama kwa wale wasiokuwa Waislamu, hadithi hii ni miongoni mwa mizizi na misingi mizima ya kuwapatanisha waliohasimiana. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, inna khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamme na mwanamke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakujalieni muwe ni makundi na makabila. Lakini kwa lengo gani? Litaarafu, ili mpate kutambuana. Huyu atoka kusini, huyu atoka kaskazini, yule atoka mashariki, huyu atoka magharibi. Lisikushughulisheni hilo, la kukushughulisheni tambueni, inna akramakum inda Allahi atkakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule atayezingatia uongovu uliotoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hapa duniani, na malengo ni kesho akhera. Na kuna hadithi nyingine ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba inatusaidia katika kufahamu aya hii tuliyoisoma. Ni pale lilipotokeza tukio Madinatul Munawwara, amekuja jamaa akamkuta Muadh ibn Jabal amekaa na Bilal, amekaa na Salman, amekaa na Aus, amekaa na Hazraj. Akaingia ghafla kwenye kikao, hakutoa salamu Na hata kama salamu ingetolewa, lakini maneno yale aliyoyazungumza alivunja misingi yote aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini kazungumza? Kamtizama Muadhi, kawatizama waliokaa, akamuonesha Ausin, akasema hadha Ausin. Akamuonesha Hazraj, kasema wa hadha Hazrajun. Halafu akamuonesha Bilal, fama balu hadha, akamuonesha na Salman wa dhaka. Lugha hii ni katika lugha za ishara. Lugha hii ni moja psychologic languages. Muadh akatumia psychology akamuelewa which message is behind his words. Akaelewa kwamba huyo ana ujumbe, na ujumbe wenyewe ni kwamba ataka kutubagua. Hakusubiri hapo hapo, kamnyanyua mguu mosi mguu pili, akaenda naye kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa nini kaja na mtu huyo na lipi limetokeza. Baada ya Rasuli kuambiwa kisa chote, faamara an turfa al-adhana wa udhina fi nnas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu waitwe. Ibn Rabah akapanda akasoma adhana kwa time iliyokuwa ni tofauti na time ya swala. Ina maana mbiu ya mnyonge ikilia pana jambo, watu wakakusanyika. Walivyofika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwahutubia, akasema laisat al-arabiyatu li ahadikum bi ummin wala abin wa innama al-arabiyatun lisanun wa man takallama bil arabiyyati fahuwa arabiyyun. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisat al-arabiyyatun li ahadikum, lugha hii ya Kiarabu na Uarabu mnaojinasibisha nao, hamkuwa Waarabu kutokana na baba Mwarabu au mama Mwarabu. Wa innama al-arabiyatun, tambueni, aminini msiamini, yule anayestahiki kuitwa Mwarabu, inama lisanun, ni yule atayezungumza kwa lugha ya Kiarabu. Eha, tambueni mtina macho. Faman takallama bil arabiyatin, yeyote atayezungumza lugha ya Kiarabu, fahuwa arabiyun, basi tambueni kwamba huyo ni Mwarabu. Anavunja mizizi ya fitna aliyokuwa anataka kuipandikiza jamaa, kumaanisha kwamba Ausun na Hazraj hawa ni Waarabu tunawaelewa. Ama Bilal Habashiyun, wa ama Sulaiman wa ama Salman fafarisiyun, ay min al-ajam, kwamba hawa ni watu wageni, hawa wamehamia, wana nini hata wakae katika vikao vya Waarabu? Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akavunja mzizi wa fitna.
Halafu kuna siku miongoni mwa siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika muhadatha anaendesha durus masjid, akaingia Jundub bin Junada ambaye anatambulikana kwa jina la Abadharin. Abadhari alivyoingia kwenye kikao akataka awahi kwa mbele, akaanza taratibu kusogeza vichwa vya watu. Alivyofika kwa Bilal ibn Rabah akamueleza, yabna Sauda, ewe mtu mweusi, efsah, kaa kando nipite nikae mbele. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposikia kauli hii akamuelewa huyu analeta jambo linalovunja misingi ya utume niliyokuja nao. Maana utume niliyokuja nao umenadi waziwazi, inna khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamme na mwanamke, waja'alnakum shu'uba wa qabaila, na tukakujalieni muwe ni makundi na makabila, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allah atkakum. Ikabidi amkemee Abadhari, akamueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abadharin, ewe Abudhari, innaka mro'un, hakika wewe ni mja, ni mwanadamu, ni mtu, fika jahilia, umejawa sana kichwani kwako na ujinga. Huu ndio ujumbe ambao kwamba dini hii imeuleta. Ya nini watu wabaguane? Na nadi kinwa kipana kama vyombo vya habari vilivyowahi kunadi, wamenadi wazi kwenye vyombo vya habari eti shehe wa Khartumu. Uhakika wa mambo, mimi si muumini wa demokrasia. Liliyoko tutakwenda tunabainisha wazi ubaya wa demokrasia. Litalobaki ni hiari ya kila mmoja wetu aamue kufuata au awache. Nguvu hatuwezi tukatumia. Kwa nini? Innaka latahdi man ahbabta, aliambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iwe mimi ndio nikulazimishe wewe kwamba na wewe usiiamini demokrasia kama nilivyokuwa siiamini mimi. Uhakika demokrasia sio wakati wake wa kuijadili, lakini demokrasia ina maafa makubwa. Maafa yenyewe ni kwamba leo hii Waislamu wamefika kutengana ajili ya demokrasia. Huenda huyu asimzike yule, wote ni waumini wa demokrasia. Hiki ni moja ya vyanzo vinavyonisukuma mimi kama mimi makhluk nisiwe muumini wa demokrasia.
Na katu sitokuwa muumini wa demokrasia. Naomba Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala aniondoshee imani ya demokrasia. Maana demokrasia haikuja kuwaunganisha watu, bali demokrasia imekuja kuwagawa watu. Itokeze tu kwa bahati mbaya, muumini wa demokrasia asiwabague wenziwe, lakini uhalisia ulioko ni kwamba watabaguana. Mifano tunayo katika jamii, ndio hali tunaiishi leo katika jamii. Huenda yule asimzike huyu na huenda huyu asimzike yule. Nini walikokosana? Demokrasia. Lakini kuna mambo kadhaa yamenituma nizungumzie swala hili, na mambo yenyewe yamepitikana jana katika viwanja vya Idi vya Temeke. Limefanywa jambo ambalo kwamba ilikuwa mimi kama mimi dai, ilikuwa wewe kama wewe dai, ilikuwa yule kama yule dai, mimi na wewe na yule ndio tulifanye hili. Tumelishindwa kulifanya, wanaenda kulifanya watu ambao kwamba hatukutarajia kwamba waweza wakalifanya. Tuende taratibu, nitakubainishia ni jambo lipi lililopitikana katika viwanja vya Temeke. Watu leo wabaguana. Mimi dai kama dai nipo hapa nimekaa kimya. Watu leo wametengana kwa demokrasia. Wewe kama dai upo hapo umekaa kimya. Nini lengo la dawa? Nini lengo la umma huu kuletwa? Tumefeli. Hizi ni salamu rasmi, naomba kuzituma kwa yule aliyelifanya jambo jana, aendelee kufanya hivyo, maana ameniletea salamu. Ninapofanya analysis ya kitendo kilichofanyika jana viwanja vya Temeke, nimekuta kwamba mimi binafsi nimefeli. Huenda na wewe dai kama mimi umefeli, maana mimi na wewe hatukulifanya. Anakwenda kulifanya mwanasiasa. Lao tutarudi nyuma kidogo, ni kwamba Waislamu kwa hapa Tanzania, sitozungumzia pahala pengine kwanza, kwa miongo mingi sana tumebaguana. Huyu hayupo tayari kumsogelea yule na yule hayupo tayari kumsogelea huyu. Yaani jamii ya Kiislamu imegawanyika, na ili ubaini kugawanyika kwa watu, itokeze tu shughuli ya kidini ndio utaelewa wazi kwamba watu wamegawanyika kabisa. Huyu ajiita BAKWATA, yule ajiita Ansar Sunna, mwingine ajiita Salafia, na mwingine ajiita yeye ni Muislamu, hakufungamana na upande wowote. Lakini uhakika wa mambo, pamoja na hivyo, naye ni upande mwingine. Almurad kullu farikin, kila kundi bima ladaihim farihin, kila kundi, kila mmoja ushabiki, wakipongezana waendelee kubaguana.
Ingawa jana tumepata salamu rasmi kutoka upande wa BAKWATA. Huenda usikubaliane na mimi, lakini mimi nakueleza wazi kwamba BAKWATA ameamua kututumia message, na message ipo received kwangu. Lililobaki niifanyie kazi, niombee dua nipate kuifanyia kazi. Message yenyewe ni ipi? Jana Mheshimiwa Mzee Kassim Majaliwa ameamua kuto kuswali na BAKWATA, akaondoka mguu mosi mguu pili mpaka viwanja vya Temeke. Kwani nani aliyekuweko Temeke pale? Aliyekuweko Temeke siye BAKWATA. Aliyekuweko Temeke ni yule aliyejitenga na BAKWATA. Kwani nani Mzee Kassim Majaliwa? Mzee Kassim Majaliwa ni mmoja wa waumini wa BAKWATA. Amini usiamini, harakati tokea miaka ya 80 mpaka hapa miaka ya 2000 ndio zikaja juu, tulibainishiwa wazi. Na leo hii kwa Tanzania haiwezi kutokeza watu wawili kuhitilafiana, ila watakubaliana tu. Maana harakati tumeziona walivyokuwa wakibainisha kwamba BAKWATA siyo chombo cha Waislamu. BAKWATA imetengenezwa na watu fulani kutengenezewa Waislamu. Ndio maana nikakueleza kwamba jana BAKWATA ameamua kunitumia mimi message, ameamua kukutumia wewe message. Wakati huu sio wakati wa kuzozana. Watu wapo mbioni kutizama vipi amani na upendo vitarudi baina ya watu. Jana Mzee Kassim Majaliwa akiwa kama mjumbe wa BAKWATA ameamua kuwaenda kuswali na watu ambao ni sisi, ambao ni wewe, wanaoamini kwamba BAKWATA siyo chombo cha Waislamu. Lakini kubwa alilolifanya ni kwamba amekutana na Sheikh Issa Ponda rahimahullah, na dua imeombwa kwa pamoja. Kwani nani Mzee Issa Ponda rahimahullah? Nani Sheikhu Ponda? Inaeleweka wazi nani Sheikh Ponda rahimahullah. Kila leo alikuwa haishi magazetini kwa imani yake aliyokuwa nayo, lakini juzi alhamdulillah jina limekoma magazetini hapo mahakama ya Morogoro ilivyoamua kumwacha huru, ila jina tena limekuja magazetini jana. Mimi sikuwepo. Usiku nimeona picha WhatsApp zaidi, sikuamini kabisa kumwona Sheikh Issa Ponda rahimahullah wa hafidhahullah. Ya jamaa, arahma liljamii. Usije ukashangaa kwa nini nikasema Issa Ponda rahimahullah. Rahma inajuzu kwa mtu aliye hai na aliyefariki. Kwa hiyo mimi nimependelea kutumia rahimahullah, na hali ya kuwa Shehe Ponda yu hai ni kwa ajili ya kumtakia rehma akiweko hapa duniani na kesho akhera, insha Allahu taala. Jana kwa pamoja imeombwa dua ya pamoja baina ya mjumbe wa BAKWATA na Issa Ponda, mjumbe wa BAKWATA ambaye ni Kassim Majaliwa. Ni challenge kubwa ameitoa Kassim Majaliwa kwa maduat. Challenge yenyewe sijui nani atavunja rekodi hiyo. Jambo la kwanza, kwa nini nikaita ni challenge? Nani katika Waislamu Tanzania atayedai kwamba alituma message kama hiyo ya salama na amani, watu wawe kitu kimoja? Bila shaka kila mmoja akiwa na itikadi yake. Liliyoko sio swala la kuvumiliana, bali mimi naliita ni swala la kuto kutumia nguvu. Tusitumie nguvu kuwalazimisha watu mambo, na wala sio kuvumiliana. Maana msamiati wa kuvumiliana mimi binafsi nauona ni msamiati tete, sababu tukisema mstalaha huu wa kuvumiliana ndio tuutumie, ninavyouelewa haraka haraka mimi ni kwamba hata yule ambaye kwamba ameamua kutaka kuvunja amani tumvumilie aendelee na sera zake za kutaka kuvunja amani. Ndio maana yake ati kuvumiliana. Ama non violence, kutokutumia nguvu, ni hapo unapomuona mwenzako ana mrengo fulani ukamsamehe. Kwa nini umsamehe? Wama ursilta ala nnas bihafidh, ameeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe hukutumwa huko duniani kwamba uende mbio, lazima kila mmoja awe kama wewe. Inaka latahdi man ahbabta, wewe humuongoi unayemtaka. Kumbe swala liliyoko sio swala la kuvumiliana. Yeyote ambaye kwamba atataka kuvunja amani, huyu asivumiliwe kabisa, bali pia tusitumie nguvu, tutafute namna ya kumvuta awe ni mmoja wa wajenzi wa amani. Kumbukeni miaka tunakotokea Waislamu Tanzania hapa, tokea miaka 95 watu wakaenda wakapumzika. Tuelekeapo sasa hivi huenda ikawa ni kubwa kuliko 95. Wapi tunakoelekea? Watu wenye kitabu sisi tumeshindwa kutumia yaliyomo kitabuni, watushinde waliokuwa hawana kitabu. Mzee Kassim Majaliwa, ulilolifanya ni la kupongezwa, tena na kuomba usisite hapo tu. Ulichokifanya jana, kukumbatiana na Shehe Issa Ponda, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atayekulipeni.
Bali na kuomba wewe na Sheikh Issa Ponda, chukueni juhudi za kimaksudi